Kula nyama nyamaza, itafahamika tu. Miongoni mwa vitu vinavyohitaji nidhamu kubwa ni msosi. Ndiyo maana zamani tulikuwa tunaambiwa ukiwa unakula hupaswi kuongea. Watoto wa mjini wanasema kula nyama nyamaza, wakaongeza pia kula mtori, nyama utazikuta chini. Hivyo tu basi. Sarakasi za usajili zimeanza huku kila timu ikipambana kutimiza mahitaji yake. Hapa tunakuletea baadhi ya saini zilizoleta mtikisiko sokoni kabla ya kuanza ndani ya ligi kuu namna hii. Jonas Mkude, saini yake ndani ya Yanga imeleta mtikisiko mkubwa kwa kila mmoja kuwa na maswali mengi, huku wakifikiria itakuwaje msimu utakapoanza. Picha linaanza, utambulisho wake kwa video akionekana akimpoteza kabisa Simba. Maswali yakaibuka, kulikuwa na ulazima gani kwa Mkude kummaliza kabisa yule Simba? Ni ingizo jipya akiwa huru ndani ya Yanga akitokea Simba baada ya kukutana na Thank You Juni 22, 2023. Ni Julai 12 alitambulishwa ndani ya Yanga baada ya siku 20 za ukimya kama ilivyo jezi yake anayoitumia akiwa uwanjani. Yahaya Mbegu, ngoma ilikuwa inapigwa kuelekea Kariakoo na mitaa ile ya Msimbazi ilikuwa inapewa nafasi kubwa kuinasa saini ya beki huyu chipukizi. Ni dili la miaka miwili waliweka Simba inatajwa, lakini mabosi wa Singida Fountain Gate wakaona isiwe kesi, wakaongeza mmoja na kufanya iwe miaka mitatu. Julai 8 alitambulishwa kuwa beki wa kushoto wa Singida Fountain Gate Mbegu kwa dili la miaka mitatu. Yeye alikuwa anakipiga ndani ya Ihefu, pia aliwahi kupita ndani ya kikosi cha Geita Gold, hivyo anakuwa wa kimataifa ndani ya Singida Fountain Gate inayotumia uwanja wa Liti. Joash Onyango. Onyango makosa yake madogo hasa kwenye anga la kimataifa kwa kusababisha penalti tatu kwenye mechi tofauti yanatajwa kuvuruga ulaji wake Simba. Jambo hilo lilifanya akaomba kusepa na alikuwa anatajwa kuibukia ndani ya Gor Mahia. Simba wakaona isiwe tabu, wakampeleka raia huyo wa Kenya ndani ya Singida Fountain Gate ambapo watakuwa hapo kwa mkopo akimaliza mkataba wake wa mwaka mmoja. Fiston Mayele. Fiston Mayele bado ngoma yake inaendelea kupigwa ndani ya Yanga ambapo mkataba wake wa mwaka mmoja umebaki na mchezaji anahitaji kupata changamoto mpya na mabosi wa Yanga bado anahitaji huduma yake. Bado wapo mezani wakijadili namna gani kazi itakuwa na vikao vinaendelea, hivyo ni jambo la kusubiri nani atakuwa nani, huku timu inayomhitaji ikitajwa kuweka mkwanja mrefu mezani ambao ni ngumu kwa mchezaji kuugomea. Erasto Nyoni. Kiraka Erasto Nyoni hakuona tabu alipokutana na Thank You ndani ya Simba Juni 22. Juni 23 akatambulishwa ndani ya Namungo FC. Mguu wake wa kulia una uwezo mkubwa kwenye maamuzi ya mapigo huru, hasa penalti. Ni suala la kusubiri itakuwaje akikutana na mabosi wake wa zamani Simba, kisha akapewa jukumu la penalti, namna atakavyokamilisha majukumu yake. Feisal Salum Feitoto, nyota wa kwanza kukamilisha usajili ndani ya Bongo ni Feisal Salum baada ya sakata lake la kuhitaji kuvunja mkataba na mabosi zake Yanga kufungua ukurasa mpya mpaka neno kutoka Ikulu kwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu aliposema ni suala la kukaa mezani na kumalizana na mtoto Fei. Juni 8 alitambulishwa ndani ya Azam kwa dili la miaka mitatu na jezi namba ile ile aliyokuwa anaitumia Yanga namba 6 itakuwa inatumika ndani ya uwanja wa Azam Complex akiwa ndani ya kikosi cha Azam.